Eyo eyo, mambo vipi vijetu wa Fetty Media? Ni muda mwingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuhabarishana habari kemkem ambazo zinakotokea hapa na pale, tunakusogezea kiurahisi kabisa kiganjani kwako. So kitu cha msingi ni kuchukua hatua hizi ambazo nataka kukuambia uzifanye. Chukua simu yako hapo, nenda upande wa YouTube pale, search Fetty Media pale kwenye habari zetu, ukiingia kiklik moja kwa moja pale kutakuwa na button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, nenda ka subscribe and then nenda ka turn on notification. Hii ni kwa wewe ambaye ni mdau wetu toka huko nyuma, umeanza na sisi ukitufuatilia, lakini kupataga tu bahati au unaweza kusema kupata muda like that wa kusubscribe na ku turn on notification. Unafanya hivyo nao, na hii pia kwa wewe ambaye ni new viewer kutoka hapa Fetty Media, una view video, fanya hivyo ili kurahisisha na wewe uweze kuwa mtu wetu wa haraka kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. E bana, makubwa sana ya mkuta msanii Diamond Platnumz, kikweli hali mbaya takbani, naweza nikazungumzia hivyo. I say, wacha nisikuchoshe sana sana sana, nimpe tu dakika mbili tatu mwenzangu apate kujiintroduce and then tuende moja kwa moja kwenye habari kubwa ambayo inatikisa mitandao ya kijamii kwa sasa. Ndugu yangu, jitambulishe, unaitwa nani kwa ufupi, and then tuende moja kwa moja kwenye habari ambayo tumewasogezea wapenzi wetu wa Fetty Media.
Okay, mi naitwa JR Sitini, ni mdau wa habari hapa Fetty Media na pia nadili na mikasa. Kikubwa tu ni wakumbushe watazamaji wa Fetty Media ambao wanatazama kusubscribe na pia watabonyeza alama kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia bila kusahau kule Instagram tunapatikana kama Fetty Media, akitufollow atakuwa ametisha pia. Yeah.
Ebana, mtu mzima Diamond tumeona ni mtu ambaye kweli ni mpambanaji sana toka mwanzo wa mziki wake. Anaweza kusema toka tupata jina lile la Diamond na umaarufu hakutaka kulizika mapema. Yaani ndo kama alikuwa anaanza safari yake upya ya mapambano juu ya mziki wake. Unazungumziaje mapambano yote ambayo alikuwa ameyafanya Diamond Platnumz na kuiheshimisha au kufanya mziki ukawa ni biashara?
Diamond ni msanii ambaye anapambana sana na anaweza kuona ni msanii ambaye tangia ametoka hajawahi kunani, hajawahi kudelay, yani ni mtu ambaye anataka kwenda juu, kwenda juu kila siku, kwenda juu, ushaona. Yani msanii ambaye naweza nikasema anajituma na ni mtu ambaye ameweza kuleta mapinduzi katika game la Bongo Flava mpaka ilipofikia. Imekuwa ni kazi, sio tena kipaji tu, imradi tu kipaji. Sasa imekuwa ni kazi na pia imekuwa kama ni ajira kwa vijana wengi. Kupitia Diamond vijana wengi pia amewasaidia. Ya, ni mtu ambaye naweza nikasema anastahili heshima kubwa sana katika game la Bongo Flava.
Na pia nadhani kwa nini kuna watu ambao wamejitokeza baada ya zile tuzo kufanyika na nini, ikatoka baada tuzo ya heshima, lakini kuna watu ambao hawaku appreciate kile kitu au kupewa ile tuzo ya heshima Diamond Platnumz. Nadhani kwa nini?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Diamond amehusika kusogeza mziki, lakini kuna watu ambao wameulea mziki, pengine wakina Mr Blue, wakina Dully Sykes, wale wasanii wa kitambo wale ndio wangepewa tuzo za heshima ambao bado mpaka sasa hivi bado wapo, ushaona, wana zaidi ya miaka 30 katika game. Kwa hiyo pindi ambapo unakuwa unampa tuzo mtu ambaye na wale pale wenyewe na wale pale wameutoa mziki katika sehemu yao, wameuleta katika sehemu yao, maana mziki unaonekana kama ni uhuni, ushaona. Kwa hiyo kwa upande wa tuzo labda angetoa mbili za aina mbili, tuzo ya heshima kwa Bongo Flava kizazi cha zamani na kizazi kipya, ushaona.
Unadhani kwa mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye industry hii ya Bongo Flava, tuzo ile haikumstahili kabisa kwa yeye kupata?
Hapana, sijajua kwa sababu ameangalia vigezo gani, ila kwa upande wangu mimi na baadhi ya wadau, basi bora hata angefuata maoni ya wadau mtaani wanasemaje, tuzo ya heshima wanastahili watu wa aina gani. Kuna kina Sugu wameutoa muziki wa Bongo Flava mbali sana, ushaona, mpaka wamekuja wameaminisha kwamba muziki wa Bongo Flava sio uhuni, ushaona, ni kitu kikubwa sana, lakini hawa wamekuta tu juu juu wakausapoti, wameuleta kwa ukubwa zaidi, ushaona. Ila kuna wale ndio maana nasema chimbuko mzizi, ya, mzizi ndio unaoshikilia mti.
Lakini pia kwa upande huo pia tumeona Diamond pia akiwaheshimisha wale wakubwa zake, like kufanya nao collab na kufanya ku add value katika mziki wa Bongo Flava, kufanya kuwa biashara, na hata wasanii ambao nawazungumzia kwa sasa wanapata kuona ile advantage ya kile kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz.
Lakini watu wanaangalia sana.
Why not everybody anakuja kumdiscourage Diamond kwamba akupaswa kupata ile tuzo, akati hili hali inaonekana kweli kitu ambacho amekifanya ndiyo mabrother zetu walifanya na nini na nini, lakini mziki haukuwa wa kuwapatia kipato wasanii mpaka leo wanamiliki magari makali, wanaishi sehemu nzuri, wanavaa vizuri, wanakula vizuri.
Ya, ukizungumzia hivyo sipingi kwamba Diamond hajaupeleka katika nafasi yake. Ila anachozungumzia, yani asilimia nyingi sana sisi binadamu waga tunaangalia matunda, lakini hatuangalii kitu gani ambacho kimeshika matunda. Mtu anaweza akakata mizizi afu baadaye akategemea kwamba huku nitapata maembe, kumbe ile mizizi ndio kitu ambacho kina nani kinashikilia, ushaona?
Yani unazungumzia yule yani mtu ambaye alishapanda kile kitu.
Ya, ina maana kitu muhimu ni kitu cha chini.
Na vipi kama kingepandwa afu kisifanyiwe kwa Kiswahili wanakwambia kumwagilia au kupalilia like that, kitakuwa.
Mziki tu tuseme tu ni utandawazi, sio kwamba eti kisa Diamond ndio hivyo. Yaani hata bila Diamond, lakini ingefikia tu kwamba mziki ni biashara, mziki ni kitu cha kuwapa watu hela, ushaona? Ya, ingefikia hivyo bila hata Diamond pia.
Tunaona mataifa makubwa wafanyabiashara na nini wanamuziki, lakini tunaona mataifa mengine wao hawajaweka sana first priority.
Ukiangalia hata huko
Kama Marekani first priority pale ni movie na muziki, lakini tukienda UK pale tunaona ni boli sana mpira, tukienda Spain mpira, yani muziki kidogo like hawapi kipaumbele sana. Pengine uzani huwa inakuaga tu automatically kwamba nchi hii bana blaze up kwa ajili ya muziki na uta raise up, lakini nchi zingine tufanye biashara, masuala ya muziki tuachane nayo, na kuna watu ambao wanakuwa na add value.
ya kila sehemu na vitu vyao, unakuta wengine wanapenda ngoma, ushaona? Ya, kwa hiyo ndio hivyo, hiyo inatokea tu duniani na Mungu hajatupa akili za aina moja, ndio maana anatupa akili za tofauti tofauti, na kila mtu kitu ambacho anakipenda. Mwingine atakiona hiki atakipenda, mwingine atakiona hiki atakipenda, huyu atamshangaa huyu mbona anapenda hiki, ushaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ila lakini mziki unapendwa dunia nzima. Uweza
Alright, unapenda dunia nzima, naweza nikanukuu kwa hivyo ulivyosema. Moja kwa moja tukienda moja, okay, face mpira, kwa sababu hata mwanamuziki anafuatilia mpira.
mziki na mpira.
E bana, tunaona Diamond alipata bahati ya kwenda kufanya show huko Berlin, ni Berlin, lakini tunaona show ika like haikufanyika kutokana na promoter wa ile show nisema kwamba kama kukimbia fulani.
Ya, hiyo hapo ilitokea na sijajua shida ilikuwa ni nini. Shida ilikuwa ni nini? Sijui ndio kwa sababu promoter kuhusiana na masuala ya kibunda hivyo. Ya.
Yaani ukizungumzia kibunda ni kivipi hapa?
Labda pengine walipishana masuala ya pesa. Maana huwezi ukapewa show afu usipige show.
Kwa upande wa promoter sasa au upande wa Diamond. Maana tunaona mpaka mtu kusafiri na alikuwa ameshai kwenye nani makaunti yake ashai post hiyo show muda sana toka kipindi cha Ramadhani. Sasa mpaka kitendo cha kuposti, kuja kusafiri, kufika, alafu tunakuja kuona sina show imeyeyuka like.
Hiyo inatokeaga katika harakati za wasanii, wasanii kibao tena inatokeaga, kwa hiyo sishangai. Unajua mapromota waga kuna vitu waga tu wanapishana hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Basi niendelee kukushukuru na nitoe kongole kwa wale ambao walikuwa nasi toka hapo tumeanza kwenye habari hii kuhusu Diamond Platnumz na mambo ambayo amepitia pitia na kuhusiana na show yake. Umesikia? Kitu cha msingi tu ni drop your comment there, tutakuwa tunaipitia moja kwa moja Fetty Media. Cha msingi drop comment, well comment. Usi comment like you are lazy au you are crazy. Comment ambayo itatujenga au itakufanya wewe ujisikie na wewe ni mchangiaji mzuri kuhusiana na kile kitu ambacho tunakifanya Fetty Media. Fetty Media tunakupendeni sana everybody, tunaku appreciate. Cha msingi ni kusubscribe, kuturn on notification. Bas, Fetty Media, better for life.